Hello. Maisha ni changamoto. Yeah? Maisha it's all about challenges na kuzishinda. Kitu chochote ambacho unataka kufanikisha lazima kianze na ugumu. Kitu chochote kizuri kinaanzia na ugumu. Hata Mungu alivyoumba mbingu na nchi, nchi kwanza ilikuwa na ukiwa. Mkulima kwanza ana haso kulima, kupanda, kupalilia. Mtoto kuzaliwa, mimba kwanza, tema mate, nini. So anything ambacho, yani kila kitu kina pande mbili. Na kwa bahati mbaya sana huwa ugumu ndio unaanza, afu baadaye ndio mambo yanakuwa poa. Ili uwe fiti, uwe na afya nzuri, uwe na body nzuri, yani usiwe na obesity, usiwe na manyama uzembe, usiwe na overweight, lazima kwanza upige tizi. Mazoezi yanaanza, ugumu unaanza. So maisha ni about challenges, na ukiwa aware na hiyo hakuna kitu kitakusumbua. Kuna watu wengi sana wamestuck, wamekwama kwa sababu ya kutokuwa na hiyo awareness kwamba maisha yana pande mbili, kuna pande wa ugumu na kuna upande mwepesi. Kitu chochote ambacho unataka kufanikiwa, hata wajasiriamali, wafanyabiashara wanaelewa biashara sio kitu kirahisi. Ili upate kipato, ili uweze kuwa na mafanikio ya kiuchumi, kuna haso zake, sio jambo rahisi kabisa. Ukiangalia idadi ya watu wengi ambao wako kwenye umaskini na watu waliojikwamua kiuchumi, walioko kwenye umaskini ni wengi sana kuliko ambao wamejikwamua kiuchumi. Wale waliojikwamua kiuchumi wamefanya nini? Kuna haso wamezipitia, wamekubali sacrifice ambazo wamezifanya ili waweze kuwa nayo maisha walionayo. Na wale ambao wanasema mimi hizo sacrifice sitaki kufanya, si kwamba hawana ugumu, wana ugumu wao. Kuishi kwenye umaskini sio jambo jepesi. Wana ugumu wao waliouchagua, kwamba wamechagua ugumu wa umaskini, so nao ni ugumu vile vile. Kwa hiyo kuna mtu anaona mimi ugumu wa umaskini hapana, bora huu ugumu wa kupambana ili mwisho wa siku niweze kuwa na freedom, niweze kuwa na uhuru wa kiuchumi, niweze kuafford vitu mbalimbali vinavyovihitaji kwenye maisha yangu. Hata wale wadada ambao mnakuja kazini kwenye kazi za ndani, mnaosema hizi kazi ni ngumu, ya ili upate kipato, kwa sababu wengi mnakuja mnataka hela. Sasa hela huwezi kupata tu hivi hivi kwa kukaa, na mpaka unakuja kwenye huu mradi means kwamba minzi zako zote, njia zako zote zimekwama, ndio ugumu wenyewe. So hata huku sasa huwezi kupata hela bila kufanya kazi. Kwa hiyo ni kawaida, yaani hiyo kwamba hizi kazi ni ngumu sana, hizi kazi bwana zina manyanyaso, zina nini, hizo ni mentality iko kichwani kwako kwamba kazi zina manyanyaso. Lakini kwa mtu ambaye ana awareness vizuri, bosi wako anapolalamika, unajua kabisa kiwango chako cha huduma ambacho umempa kiko chini. Kwa hiyo unafanya nini? Unaongeza, unajiongeza, eh? Unaongeza bidii, unajifunza namna ya kumpa huduma bora, na hivyo ndio na hiyo ndio siri ya ukuaji. Unapolalamika bosi wangu anagugu, bosi wangu si hivi, bosi wangu hivi, unajiweka pale pale na utazidi kushuka. Na ndio maana wadada wengi utakuta wanazunguka tu huku kwenye nyumba za watu, baadaye wanajirudia vijijini kwao huko, maisha yameishia hapo. Lakini yule ambaye anakaza anasema, you know what, nataka nimridhishe bosi wangu, nataka nifanye kazi zake vizuri vile anavyotaka, unakuwa unaongezeka, kwa sababu kadiri unavyojitahidi umridhishe ndivyo unavyoongeza ujuzi wako, ndivyo unavyozidi kujinoa, right? Yeah. So mimi nimeandaa kozi yangu ya kufundisha hii concept nzima ya namna ya kupambana na changamoto zako zote. Kwenye haya maisha kuna changamoto za ndoa. Mimi nimetoka kwenye ndoa mbili na divorce zangu mbili hapo, na sasa hivi nina mume, niko kwenye ndoa. I have a lot of experience. Yeah, kuna ugumu, kuna changamoto zake ambazo unakutana nazo. Wengine wamebaki pale, wamestaki kwa sababu ndicho kitu pekee, hawataki kujua upande mwingine. Yaani yuko kwenye manyanyaso, yuko kwenye abuse, hana furaha, mwanaume amemwekea limitation za kila namna, amemwekea mipaka ya kila namna, na mnyanyasa na kupiga, anakutukana na kuongesha maneno mabaya ambayo yani ambayo yanakula yanakutafuna ndani ndani, but you still there. What are you doing there? Unafanya nini hapo? Why? Kwa sababu unaogopa kwenda upande wa pili ambapo Mungu amekuandalia. Unapopitia changamoto hiyo, ni changamoto ambayo inatakiwa ikufundishe jambo, and then ukishafundishika pale, Maana yake ni kwamba Mungu anataka uwe mwalimu wa watu wengine, yaani ufundishe. Mimi vitu vingi ninavyofundisha kwa conviction nimevipitia, nina uzoefu navyo, that's why naweza kufundisha. Kumwambia mwanamke usikae kwenye abuse kwa sababu najua maana yake. Usikae kwenye mahusiano ambayo hayakujengi, eh? Mahusiano ambayo wanawake wengi Tanzania kwenye jamii yetu walivyoingia kwenye mahusiano ndio maisha yao yalipotelea pale, ndoto zao zilikufa pale, walianza kufuba, walianza kuchakaa. So hiyo sio maana halisi ya ndoa kabisa. Ndoa inatakiwa ikufanye wewe unastawi, ikufanye wewe unakuwa, unaongezeka kiuchumi, kiafya, kiakili, ya? Yani inakuwa ni kitu ambacho kina ni kama bustani ambayo unaitunza vizuri inazidi kustawi. Hiyo ndio ndoa inatakiwa kuwa hivyo. Lakini unapokutana na ile ndoa ambayo inakufubaisha, inakudumaza kiakili, kifikra, kiuchumi, hiyo sio ndoa. So nimeandaa programu yangu hiyo ya coaching ambayo inaitwa Kutoka Dada wa Kazi Mpaka CEO, lakini concept yake nzima au value yake nzima inakusaidia namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha na kutoboa na kuendelea kubaki kwenye mstari na kuendelea kuishi maisha unayoyataka na kuendelea kuwa na furaha na kuendelea kuwa na amani, kuendelea kujipenda no matter what. Haijalishi ni changamoto gani imekuja kwenye maisha yako, there is a way unaweza ukakabiliana nayo na ukaivuka. Alright? So yeah, karibu kwenye hiyo kozi yangu. Kuna ambayo iko kwenye mfumo wa kitabu utaipata kwa shilingi 100,000 tu. Alafu kuna one to one ambayo tunafanya kwa shilingi 500,000 tu. Unatoka kwenye dunia ambayo yani umefungwa, hauoni uende uelekee wapi. Sisi experience zetu tulizonazo za more than 30 years inaweza ikakusaidia kwa muda mfupi sana, na we ukaona direction, ukaona jinsi gani ya kutoka hapo ulipokwama, kutoka kwenye changamoto uliopo, ya mwelekeo sahihi wa maisha yako ambayo yatakupa amani na furaha. Mwisho wa siku, haya maisha tunaishi, tumepewa tuishi. So kama uko hapa unasindikiza maisha, what is the point? Hakuna point ya kusindikiza maisha, hakuna point ya kusindikiza watu kwenye maisha. Unatakiwa uishi. So my reason nina exist na nimefanya hizi kazi kwa muda mrefu, actually nimefanya kwa kujitolea, nao muda wa kujitolea naweza kusema umepungua kwa sababu ndo kama hizi nafanya kwenye content zangu kidogo kidogo, hizo zinaendelea kuwa za kujitolea, but when unasema nataka mimi uni coach niweze kujua namna gani ya kutoka kwenye hili jambo, nifanyeje, unataka divorce, mimi na divorce ndio daka chap kwa haraka tu. Unakaa kwenye mahusiano mabaya ya kazi gani? Yeah? Unataka kujikwamua kiuchumi, unataka kutoka kwenye hayo mahusiano mabovu, wengine hata sio divorce. Yaani wewe mwingine tu ni ndio kwanza una bwana, ni boyfriend, lakini ana kustress wewe, mambo yako hayaendi, anataka umshauri ya kwake tu yaende. Hakuna ubaya kumshauri ya kwake yaende mwanaume, kwa sababu wewe ni msaidizi anyway. Kama mnajiandaa kuja kuwa na future au hata kama hamna future, mimi huwa napenda tu mtu akija around kwenye maisha yangu, yani aone value yangu. Kwa hiyo unamshauri ya kwake, lakini ya kwako yeye kila siku anaweka chini ya uvungu, kila siku anakudiscourage, kila siku anakwambia ah, hiyo utaweza, hiyo utaweza. Yani ni hatari, ni hatari. So unataka kupata hiyo coaching yangu, karibu either kwa mfumo wa kitabu au one to one. Mfumo wa kitabu 100,000, one to one 500,000. Karibu sana. Of course speaking pia kwa wale ambao wanataka kuninvest kwenye kuspeak 10 million. Yeah, that is value. Yeah. Okay. Good morning, mtindo bora kwa afya. Mambo ni moto. Ndio hivyo. Mambo ni moto.